Ziara ya wajumbe wa Sekretarieti ya Halmashauri Kuu CCM Taifa katika mkoa wa Tanga inayolenga kukagua uhai wa chama hicho pamoja na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani. Wajumbe hao wakiwa jijini Tanga, swala la mikopo ya asilimia 10, asilimia 4 kwa vikundi vya wanawake, asilimia 4 kwa vijana na asilimia 2 kwa wenye ulemavu likatolewa maagizo kwa halmashauri zote nchini.
Sehemu zote kwenye halmashauri kule ambapo wananchi wanatafuta mikopo ile ya 442 na pamoja na ile ya maendeleo ya jamii, pawekwe ofisi kibanda. Watu wote wanaotaka mikopo waelekezwe jinsi ya kujaza zile fomu, wapewe maelekezo jinsi ya kujaza fomu. Kama ni kujaza kwenye mtandao, walete wataalamu wakae pale masaa yote. Mama anakuja, naomba mkopo, mama, jinsi ya kujaza ni hivi hivi hivi. Lete taarifa ya kikundi, katiba yenu. Siku hiyo hiyo wanamaliza, wanasubiri mkopo wao. Mheshimiwa Rais ameahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba haya mikopo itakuwepo. Kwa hiyo halmashauri na manispaa muhakikishe kila manispaa, na hii sio Tanga peke yake, iwe manispaa zote, halmashauri zote katika nchi hii waweke hivyo vibanda, ofisi ya kuwasaidia wananchi wajaze zile fomu. CCM oye!
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, Rajabu Abdallah, anasema chama hicho kipo imara tayari kwa chaguzi mbalimbali.
Mheshimiwa Mjema, nikuhakikishie tunakwenda katika uchaguzi wa mwaka 2024 mwakani na uchaguzi wa mwaka 2025 tukiwa na chama kilicho imara, chama kilicho salama. Aminini kwamba Tanga chama hiki cha Mapinduzi kiko mwenyekiti ambaye mikono yake iko salama na chama iko mikono salama. Naomba muamini kwamba Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga hatuna sababu yoyote katika chaguzi zinazokuja kufanya vibaya.
Lakini waya unaoleta umeme hapa Tanga ni wa muda mrefu sana, wa miaka mingi. Nadhani hapa katikati kuna umeme haukuwepo Tanga kama siku mbili mfululizo. Siku ile kilichokuwa kinafanyika ni kuondoa waya nzima, njia nzima kutoka Ubungo mpaka Hale. Alafu hatua ya pili tutatoka Hale mpaka Tanga. Lakini kama hiyo haitoshi, kituo hiki cha kupokelea umeme hapo Majani Mapana kikubwa chote kile tunakifumua na kukibadilisha ili umeme unaokuja Tanga uwe wa uhakika.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba anasema serikali ya awamu ya sita imetekeleza miradi mbalimbali na yenye tija kwa wananchi wa mkoa huo.
Tangu miezi 6 nimefika hapa kumsaidia Mama Samia. Mambo aliyoyafanya katika mkoa wa Tanga ni ya kihistoria. Katika miaka miwili hii ameleta zaidi ya trilioni 1.2 katika sekta zote. Fedha hizo bilioni 429 ni bandari yetu ya Tanga. Ina maana gani kwa wananchi wa Tanga sisi? Maana yake imekuja kutengeneza ajira kwa wananchi wa Tanga. Maana yake imekuja kuongeza vipato vya wananchi wa Tanga. Leo hii tangu uhuru, kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru, tumeweza kupokea kopa kutoka Zambia na Kongo zaidi ya vipande 800 viko bandarini vinasubiri kwenda nje ya nchi. Kabla ya Mama Samia vipande hivyo vyote vilikuwa vinapita Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Magari yale yakija hapa watalala hapa, nyumba za wageni wa Tanga zitajaa. Maana yake mamalishe na babalishe watauza ubwabwa wao kwa madereva na mataniboi wanaoleta magari hapa. Lakini pia Mama Samia ameendeleza kazi ya bomba la mafuta. Amesema hapa, sisi Tanga tumeshaanza kunufaika.
Kutoka jijini Tanga, Kazwika Juma wa Tanga TV.